Kwa majina naitwa Diana Songa, ni afisa kilimo kutoka kiwanda cha mbolea cha Itracom Fertilizers Limited. Sisi ni watengenezaji na wasambazaji wa mbolea za Fomi. Tumehudhuria tena kwa mara nyingine Nane Nane mwaka 2026 tukiwa tumeleta bidhaa na bidhaa yetu kubwa ni mbolea. Tunatengeneza mbolea za Fomi kama ambavyo nimesema, mbolea za Fomi maana yake ni mbolea za mseto, mbolea ambazo zimechanganya madini, mbolea za chumvi pamoja na mbolea za asili ambazo kwa asilimia kubwa tunatumia samadi kama kikubwa kati ya hizo mbolea za asili ambazo tunazitumia. Tuna mbolea aina 14, lakini kwa sasa mbolea zetu ambazo ziko sokoni ni mbolea tatu. Mbolea ya kupandia ambayo inapandia mazao yote ambayo mnayoona mahali hapa, alizeti, mtama, mahindi, mboga za majani zote zilizoko mahali hapa, inaitwa Fomiotesha. Tuna mbolea ya pili inaitwa Fomikuzia. Ni mbolea kwa ajili ya kukuzia mazao haya yote ambayo mnayaona hapa kama ambavyo nimeyataja. Lakini pia tuna mbolea ya tatu ambayo inaitwa Fominenepesha. Fominenepesha ni kwa ajili ya kunenepesha mazao ya mizizi, lakini pia mazao ya matunda mboga. Ninaposema mazao ya mizizi namaanisha viazi mviringo na vitamu, karoti, vitunguu kama ambavyo vinaonekana hapa shambani, matunda ya nyanya, pilipili hoho, bamia pamoja na aina zingine zote za matunda mboga. Hiyo Fominenepesha inafanya kazi vizuri. Lakini kuna mbolea ambayo tunayo nyingine inaitwa Fomi Super. Hii ni mbolea kwa ajili ya kupandia tumbaku na ni mbolea ambayo imeingia sokoni kwa sasa ikiwa inauzwa na moja kati ya vyama vya ushirika vya tumbaku ambao wao wamechukua kutoka kwetu kwenda kuwapelekea wakulima wao. Nilisema tuna mbolea 14, kuna mbolea nyingine zimebaki nitazitaja kwa makundi ambazo ni mbolea mpya. Hazipo sokoni lakini tunatarajia zitaingia sokoni. Japokuwa akitokea mteja yoyote ambaye anahitaji kwa tani nyingi tunaweza tukamtengenezea na zikaingia sokoni. Mbolea hizo ni mbolea za chai, tuna chai chai, tuna chai plus na tuna chai plus plus. Tuna mbolea za miwa, NPS1 na NPS2. Tuna mbolea nyingine ambazo zinaweza kutumika kwenye tumbaku, Formicans pamoja na Fomigreen. Tuna mbolea nyingine ambazo ni Fomi Asili 1 na Fomi Asili 2. Hizi zinatumika kwenye mazao ya aina yote ile kwa watu ambao wanafanya kilimo hai. Yaani ni mbolea ambazo kwa asilimia 100 zimetengenezwa kwa mbolea za asili bila kuongezewa mbolea zozote zile za chumvi. Lakini kwa ujumla mbolea za Fomi ni mbolea ambazo zinafanya kazi kwenye mazao yote. Kwa mfano hata hiyo mbolea nimesema ni mbolea ya tumbaku Fomi Super inaweza kufanya kazi kwenye mbolea kwenye mazao ya mboga mboga na mazao mengine kwa sababu ya virutubisho vilivyoongezewa. Utofauti wa mbolea za kwetu za Itracom, yani mbolea za Fomi na mbolea nyingine ni kwamba kama ambavyo nimesema ni mbolea ambazo ni mchanganyiko, ambao ni mchanganyiko wa mbolea za asili na mbolea za chumvi chumvi. Lakini unapotumia mbolea za Fomi hulishi tu mmea, unaenda kulisha udongo. Mbolea ya chumvi ikiwekwa kwenye udongo ikichukuliwa na mmea inaishia pale. Lakini mbolea za Fomi zikiingia kwenye udongo zinaenda kutibu udongo kwa sababu zina mbolea za asili ndani yake, zitaendelea kubaki na zitaendelea kulisha mmea. Kama kauli mbiu yetu inavyosema, ongeza mavuno na boresha afya ya udongo. Kwa hiyo tofauti wetu mkubwa ni huo, na hicho ndo ambacho kinatutofautisha sisi na watu wengine. Mbolea zipo kwa wingi, tumeingia sokoni tangu mwaka 2022 mpaka sasa na tuna uwezo wa kuzalisha tani milioni 1 kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo tunawakaribisha wakulima wote kututembelea kwanza kwenye mabanda ya Itracom kwenye mikoa 6 ambayo tumeshiriki. Hapa makao makuu Dodoma kitaifa na kimataifa, lakini Morogoro, Tabora, Mbeya, Arusha pamoja na Mwanza. Wakifika huko watapata elimu, watajua zaidi kuhusu Itracom, watapata elimu kutoka kwa wataalamu ambao wako kwenye mabanda yetu, lakini pia wataweza kununua mbolea kutoka mahali pote. Dodoma tunauza na tumeendelea kuuza, tunawakaribisha na hiyo mikoa mingine niliyoitaja waje kuendelea kujifunza na kuendelea kujua zaidi kuhusu mbolea za Fomi. Mbolea za Fomi zinafanya kazi kwenye udongo wa kila namna kwa sababu zina mbolea za asili. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Itracom na pia tunawashukuru ambao wamezitumia, wakulima wengi waliotuletea shuhuda. Tunawashukuru kwa kuendelea kutumia na kutuamini na tunaomba waendelee kutumia zaidi.